Jambo na karibu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele kikiwa ni yasemavyo magazeti, ambapo tunapata wasaa kuyapitia magazeti kwa kurasa za mbele na zile za nyuma. Na leo Machi 17, 2025 utakuwa nami Mudharafa Mmonyoka. Na tukianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyoshika hatamu katika gazeti hili ni trilioni 67 zawekezwa miradi ya miaka 4. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni bandari kavu kuhudumia makontena 823 kwa siku. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni Dr. Mwinyi asema Tanzania imeheshimisha mashindano ya Qur'an. Tanzania imeheshimisha mashindano ya Qur'an. Na habari nyingine ni Ndumbaro atoa miezi miwili bodi ya wadhamini. Ndumbaro atoa miezi miwili bodi ya wadhamini. Na tukitoka katika kurasa za mbele tunaelekea katika kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari iliyoshika katika michezo na burudani, serikali yaiachia TFF mechi ya Yanga na Simba. Na habari nyingine ni Upendo Nkole, hatuwezi kujitenga na siasa. Upendo Nkole asema hatuwezi kujitenga na siasa. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni Yanga na Singida Big Stars kuzindua uwanja. Na habari nyingine katika michezo na burudani ni marekebisho uwanja wa Mkapa yakamilika. Marekebisho uwanja wa Mkapa yakamilika. Na tukitoka gazeti hilo tunakuja katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Na katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima, habari iliyoshika katika gazeti hili ni Tanzania yazidi kupaa duniani. Tanzania yazidi kupaa duniani. Na habari picha ikimuonyesha Rais wa Zanzibar na viongozi wengine katika mashindano ya Qur'an. Na habari nyingine ni kazi na utu na tunasonga mbele. Habari picha ikimuonyesha Rais wa Tanzania na viongozi wengine wa CCM. Na tukitoka katika habari hiyo tunaelekea katika habari inayosema nchi imefunguka miaka 4 ya Rais Dr. Samia. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 4 katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Na habari nyingine ni vyama vyasisitiza kushiriki uchaguzi. Vyama vyasisitiza kushiriki uchaguzi. Undani habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 3. Na tukitoka katika kurasa za mbele tunaelekea katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Habari zilizoshika katika gazeti hili ni Stars ya Morocco saluti, na Arsenal na Fulham zakataa England. Na habari nyingine ni Haaland ni rekodi EPL. Haaland ni rekodi EPL. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 13 la gazeti la Uhuru Daima, Uhuru Ukweli Daima. Na tukitoka katika gazeti la Uhuru Ukweli Daima tunaelekea katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti hili habari iliyoshika hatamu ni RFB yaanika mafanikio miaka 4 ya Samia. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 4, na habari picha ikimuonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wa RFB. Tukitoka katika habari hiyo tunakuja katika habari ya sera ya ardhi kuzinduliwa leo. Sera ya ardhi kuzinduliwa leo. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na habari nyingine ni dhana potofu na mitazamo ya dini kikwazo kwa masuala ya uzazi Zanzibar. Dhana potofu na imani za kidini ni tatizo kwa vizazi Zanzibar. Undani wa habari hiyo utaupata katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine katika gazeti hili ni bandari ya Kwala ya hudumia makontena 700 awamu ya kwanza. Bandari ya Kwala ya hudumia makontena 700 awamu ya kwanza. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine ni balozi wa Cuba aipongeza Kairuki hospitali tiba za ngozi. Aipongeza hospitali ya Kairuki tiba ya ngozi. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ni watu 9 wauawa kwa shambulio la Israeli ukanda wa Gaza. Undani wa habari utaupata katika ukurasa wa 19. Na tukitoka katika kurasa za mbele tunaelekea katika kurasa za nyuma za habari na michezo. Habari za michezo na burudani. Habari iliyoshika katika gazeti hili ni wachezaji Stars waanza kambi kwa kishindo.
Wachezaji Stars waanza kambi kwa kishindo. Na habari nyingine ni kuahirisha kwa Kariakoo Derby, serikali haina mamlaka. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 24. Na tukitoka katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, tunakuja katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Mwananchi Tanzania. Katika gazeti hili habari ambayo imepewa ukubwa ni ACT ya wachongea Wasira na Mbeto. ACT ya wachongea Wasira na Mbeto. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa pili wa gazeti. Na katika habari nyingine ni fursa nyingine tena na vijana 200 kulipiwa mahari. Fursa nyingine tena na vijana 200 kulipiwa mahari. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 13. Na habari nyingine ni Vishandu watikisa matukio ya uporaji na polisi waliamsha. Vishandu watikisa matukio ya uporaji na polisi waliamsha. Undani wa habari hii utaupata katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Na tukitamatisha katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti ambalo mahususi kwa ajili ya michezo na burudani. Habari iliyokozwa katika gazeti hili ni mtego upo hapa. Dakika 220 za maajabu, lolote linaweza kutokea. Na ikionyesha ratiba ya michezo kati ya Yanga na Simba kuanzia mwezi April hadi Mei. Na habari nyingine, kwa refa huyo na Simba ijipange Cairo. Kwa refa huyo na Simba ijipange Cairo. Na habari nyingine ni United, hili ni kosa kubwa. United, hili ni kosa kubwa. Na habari ya mwisho katika gazeti hili ni Clara amkuna Ronaldo. Na huu ndio mwisho wa kipindi cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha yasemavyo magazeti. Muda wote ulikuwa nami Mudharafa Monyoka, lakini mwisho wa yasemavyo magazeti ndio mwanzo wa Jahara sehemu ya kwanza. Asante.